Naomba ninong'one na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Rais Magufuli aliposikia huu mjadala alinipigia simu na aliniambia hivi, waziri, mwambie ndugu yako Mheshimiwa Nape na Mheshimiwa Bashe kuwa nawataka sana hao wawekezaji kwenye ujenzi wa Standard Gauge Railway, wawalete hata kesho. Niko tayari kuwapa reli ya Kaliua Mpanda au Isaka Mwanza au reli ya Mtwara Mchuchuma mpaka Liganga wajenge. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Rais. Serikali inathamini sana mchango wa sekta binafsi na tunafahamu kuwa huko ndiko kwenye pesa na mitaji mikubwa.
Anataka kulifikisha bungeni ili lifike kwa wananchi, angempigia spika. Speaker is the head of that institution on behalf of the people of the United Republic of Tanzania. Si Waziri Mpango hata kidogo. Anasema ameniambia wamtafutie ya Kaliua, sijui reli ya Kaliua, hao wawekezaji binafsi atawapeleka Kaliua, atawapeleka Mchinga, si wapi huko kusini. Huyo ni waziri. That's the level of a minister. Anasema hayo mambo ambayo ameongea kwa siri na rais. Sasa maana yake nini? Mpango anataka kutuonyesha sisi kwamba Rais Magufuli is the procurement officer. Kwa hiyo yeye anaweza kuallocate resources na anaweza kuallocate projects. Resources na projects zinakuwa allocated ndani ya bunge. Ndio maana tunasema Mpango amekuwa mpango kweli. Wewe unaongea na rais, unakuja kuambia watu. Rais angetaka angeongea na speaker. Kwa hiyo hayo ni mawazo ya Mpango yeye mwenyewe. Sasa serikali ikiwa na viongozi wa namna hii, mkuu wa mkoa, mimi nimesema, mimi sio wananchi wa mkoa wangu, mimi nimesema. Waziri, mimi nimesema. Rais, mimi nimesema. Sasa mambo haya yanaondoa kitu ambacho kiko kwenye katiba. Nini yanaondoa? Mambo haya yanaondoa kabisa uimarishaji wa taasisi za umma. Yanaondoa uimarishaji wa demokrasia katika nchi. Kwa hiyo taasisi za umma zimekuwa nao, yani zimeondolewa haki halisi, na actually they are toothless now. Mkurugenzi wa jiji hawezi kusema, mkurugenzi wa halmashauri hawezi kusema, mkurugenzi wa mji hawezi kusema, waziri hawezi kusema, mkuu wa TANROADS hawezi kusema, mkuu wa TANAPA hawezi kusema. Kwa hiyo sasa hakuna tena taasisi. Taasisi nao sasa hivi zimenyamazishwa, haziwezi kusema.